Kimaro alitaka kumfanyia ujinga, akataka kuuza kwa milioni 200. Tena kijana akapambana, ndio hii hapa milioni 80.
Steve, nashukuru Mungu imerudi kwetu, hata univuruga tena.
Ya, sasa ni mali yetu rasmi.
Yeah. Yeah, mimi na wewe.
Na wewe umu tu.
Yeah.
Umu tu.
Picha.
Umu tu. Umu tu tutoke ndani. Umu tu.
Rafiki yangu mimi kwenye mkataba ile nauza nyumba nimesaini, nimeuza nyumba yangu milioni 80. Alafu wewe unakuja hapa unaniambia mimi kwenye hiyo hela napata milioni 50. Hizo 30 dalali, hivi inawezekanaje?
Sikiliza Hajira. Unajua madalali siku zote ndo walivyo. Yaani yeye atapigia debe nafasi yake na nafasi yako anapigia debe kama ilivyo. Wewe si ulikuwa unataka milioni 50. Yaani dalali siku zote waga, yaani anakusikiliza wewe mwenye nyumba unataka kiasi gani, ndio anaenda kumwambia bosi, ila nyingine anajiongeza yeye mwenyewe. Yaani kama kwenye milioni 60 yeye anaenda kusema milioni 80. Ina maana milioni 20 zake, milioni 60 za kwako zinarudi pale pale. Kwa hiyo akiongeza mwenyewe hiyo wewe haikuhusu, kwa sababu yeye hiyo amepigia debe. Wewe kwako leo ulikuwa unaitaka umepewa. Kwa sababu mamangu mdogo pia alikuwa anauza nyumba. Alikuwa anauza nyumba ya milioni 100, lakini dalali alienda kupiga debe milioni 200 na yeye ndo alisaini mkataba. Nyumba milioni 200, lakini milioni 100 zilikuwa zake, milioni 100 ni za dalali. Kwa hiyo hilo siwaze rafiki yangu. Kwa hiyo milioni hizi milioni 30 hizi unazozisemea wewe, kachukua nani? Kachukua Kimaro, kwa sababu yeye ni dalali. Ina maana hizi za kwetu si zipo, si ndio? Za kwetu zipo sawa. Kwa hiyo hajachukua za kwetu, za kwetu zipo sawa. Hizo ni za kwake yeye, kajipigia debe. Umenielewa kipenzi?
Mbona haiji? Sasa amefanya kazi gani yani? Inawezekanaje? Mimi mwenye nyumba milioni 50, alafu yeye milioni 30. Yaani kwa kazi gani eh? Yaani mimi mwenye nyumba nichukue milioni 50 alafu dalali tu aje achukue milioni 30.
Sasa sikapiga debe jamani, kaenda kutafuta mteja. Kwani huyo mteja wewe ulienda kumtafuta wewe? Wewe ungeenda kumtafuta wewe usingempata na usingejua kabisa nani ananunua nyumba. Lakini yule dalali amefanya kazi ya kumtafuta, huwezi kujua amemtafuta tafutaje. Umeelewa hilo? Kipenzi, jaribu kuwa mpole basi. Wewe hela yako milioni 50 ipo tunayo. Milioni 30 aliyochukua yeye achana naye, ndio yeye akaipigia debe.
Sioni kazi yote ambayo huyo dalali kaifanya. Eh? Yaani sioni kabisa.
Lakini kaenda kutafuta mnunuzi, eh? Unajua amemtafutaje? Haujui alivyomtafuta. Sijui alipiga simu, sijui alifanya nini, lakini ndo kamtafuta. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hela yetu sisi tunayo milioni 50. Kwa hiyo hapa tusikae kabisa, tusipoe, tusirelax hata. Tunatakiwa tutoke sasa hivi tukatafute nyumba. Sawa? Tuende. Tuende tukatafute nyumba. Haya sasa. Tunaenda huku. Tuende huku chini au tuende huku?
Baby. Mpenzi wangu, nakutakia kazi njema.
Ndio Mage. Mage bwana. Wewe si ushaniaga ndani jamani, hujalizika tu.
Ni kweli nishakuaga, lakini kwani kukuaga tena hapa vibaya?
Sio vibaya.
Mungu akulinde uko kazini, ufike salama, ukafanye kazi vizuri kuliko ulivyofanya jana. Mungu akulinde kwa kila hatua utakayopiga.
Amina. Mage, unajua maneno yako na sala zako kabla ya mimi kwenda kazini huwa yananipa nguvu sana na morali ya kufanya kazi. Sala zako huwa zinanilinda. Ni kweli kazini kuna mambo mengi ya ajabu, vita ni nyingi, Lakini maombi yako mpenzi wangu ni kinga kwangu. Asante sana Mage.
Mpenzi wangu, ukiwa uko kazini, najua kuna wanawake wazuri sana, lakini kumbuka kwamba nyumbani umemwacha mpenzi wako mrembo ambaye ni Mage.
Ni kweli unachosema kwamba kuna wanawake wazuri sana, ila Mage, uzuri wa mwanamke mwingine sio sababu ya mimi kumpenda au sio sababu ya furaha kwenye moyo wangu. Hivyo wewe ulivyo ndio furaha ya moyo wangu mimi na ndio chaguo langu mimi. Kabla ya kukutana na wewe nishakutana nao wengi sana, lakini niliuliza moyo wangu nikakuta kwako ndo unajawa na furaha. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anagusa moyo wangu kama wewe. Uzuri kitu gani? Wewe ndo mwanamke ninayekufurahia.
Kweli. Asante. Takumisi eti.
Nitakumisi pia.
Kweli. Bye.
Ubaki salama.
Asante. Kazi njema.
Asante sana. Unajua Mage, kila ninapoenda kazini ukiniambia maneno kama haya yananitia nguvu sana ya kufanya kazi. Nakupenda.
Asante nami pia mpenzi wangu.
Aya, bye.
Poa. Bye.
Bye.
Bye baby.
Bye.
Ee Mwenyezi Mungu, mlinda mpenzi wangu aende salama na arudi salama. Mlinde na watu wenye roho za husda. Huko kazini anakoenda asione mwanamke mwingine, anione mimi tu Mage. Asante Mungu.
Kwa hiyo unataka kunidhulumu hela, si ndio?
Yaani
Eh? Kumbe wewe ni mwizi, kumbe wewe ni tapeli Kimaro, mimi hata sikujua. Kwa hiyo Kimaro, kwenye milioni 30 umenipa milioni 1 tu, hizo zote zimekuwa za kwako. Kumbe wewe ni tapeli.
Sikia. Hivyo wewe una akili kweli timamu? Wewe umefanya kazi gani pale? Eh? Yaani wewe kukuambia tu kwenda kumshawishi Ajira, unataka tugane nusu kwa nusu. Hivyo una akili timamu?
Kumbe wewe ni mwizi. Kumbe wewe ni tapeli Kimaro. Sikuligundua hili. Ndio maana siku ya ununuzi wa nyumba aliyeleta malipo yule baba, ulikuwa unataka milioni 30 iende kwenye akaunti yako, milioni 50 baki hapa. Kumbe sikujua kwamba wewe ulikuwa na mpango wako. Eh?
Lazima yeye ifanye hivyo. Ile ni haki yangu. Mimi si dalali. Lazima ile dalali iingie kwangu na hela yenu lazima mbaki nayo nyie. Wewe milioni 1 inakutosha. Wewe unatakaje? Mnauliwa.
Unajua nakosea sana kukuamini. Nilikosea kukuamini wewe, nilikosea kukuamini.
Wewe mtu, wewe niachie, mniachie kwanza. Aisee niachie. Nitakufanya kitu hamna. Niachie kwanza. Wewe nitakupiga banzi. Chunga sana wewe. Wewe. Hiyo ndio haki yako. Inakutosha.
Nataka hela tugawane nusu kwa nusu. Nahitaji pesa tugawane nusu kwa nusu. Huwezi kunidhulumu bwana.
Nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu unaijua wewe vizuri? Eh? Wewe milioni 15 unaijua wewe?
Kweli Kimaro, kwenye milioni 30 umenipa tu milioni 1. Eh? Wewe si udhulumishi huu. Yaani usi wizi kabisa, si utapeli jamani kweli. Tumefanya kazi wote, nimeenda nimemshawishi rafiki yangu, kwanza naumia, bora hata nisingemfanyia ajira hivi ingekuwa mtu mwingine. Lakini mwisho wa siku hela zote zinaishia kwako.
Hii, wewe unatakaje? Wewe unataka tugane pasu kwa pasu?
Tutakiwa tugawane nusu kwa nusu.
Unajua kazi ninayoifanya mimi? Unajua mimi nimepitia wapi? Mimi nimezunguka kwa wataalamu. Yule mtu sio kuja hapa sio bure.
Mimi ninachotaka pesa tugawane nusu kwa nusu. Hiyo milioni 1 bado haujanipa pesa. Acha utapeli wako.
Kumbe unataka nusu kwa nusu. Basi twende kwa Ajira.
Kwa ajira wa nini sasa?
Tukamwambie.
Masuala ya ajira yanatoka wapi?
Tunaenda kumwambia ukweli wote.
Ukweli wa nini?
Mimi na wewe tunashirikiana.
Umekula hiyo hela, si umenitapeli? Unajiaminisha kabisa umeshanitapeli, umekula hiyo hela. Ndio nakumbuka mara ya kwanza nilichokwambia. Ukija kunitapeli, Kimaro, mimi na wewe hatujamalizana, ile halijaisha. Usiende kumwambia ajira wala nini. Wewe mchezo ni wa kwangu mimi na wewe. Kwanza ndio naanza, haujaisha wewe Kimaro, wewe utajuta. Utajuta kunifahamu wewe.
Yaani uchukue milioni 29 zote unipe mimi milioni 1 kweli?
Hiyo ni stahiki yako, inakufaa wewe.
Eh? Kweli jamani, kweli jamani, nimeenda kumtapeli rafiki yangu mwisho wa siku.
Subiri nikwambie.
Yaani mimi najuta kukufahamu wewe Kimaro, kumbe ni jizi.
Hiyo milioni 1 ni nyingi sana. Ukiitumia vizuri, utaenda saluni, utatengeneza nywele, utatengeneza kucha, utapaka makeup. Utakuwa beautiful, beautiful lady. Inakutosha.
Haya sawa, haina shida. Ila mchezo huu umeanzisha wewe, mimi nitaumalizia. Kama ni mchezo kwanza ndio unaanza. Tutakutana siku nyingine. Sio kwamba nimekuacha, nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe.
Oh, usinitishie maisha mimi. Umesikia? Usinitishie maisha kabisa. Chocho zote nazijua mimi. Angalia wewe, utaumia.
Rafiki yangu, yani wewe kabisa, yani nyumba gani hii? Nimezunguka kote huku lakini nimeona hovyo kabisa. Nyumba gani hii wewe Halima wewe? Eh?
Yaani unapenda kupiga makelele aje?
Si
Wewe unaongelea kitu gani sasa? Nyumba zinakarabatiwagwa. Sio lazima ununue nyumba ikiwa imetengenezwa. Unanunua nyumba mbovu mbovu, unakuja kuitengeneza mpaka watu wanaanza kuambizana, hii nyumba ilikuwaga mbaya hii, ameitengeneza. Sasa wewe unataka ununue nyumba imetengenezwa.
Mbona unanichosha sana wewe? Yaani kwa nyumba gani hata kama ingelikuwa ni wewe pesa yako, wewe ungekuja kununua hii nyumba? Eh? Au unanidanganyia mimi, unanifanya mimi mjinga poyoyo basi Hajira unaburuza tu, si ndio? Kwa nyumba gani? Hebu geuka kule uangalie nyumba gani hii?
Mimi sijafanya kwa nini Hajira, si unaona nyumba ilivyo hii ya kukarabati, mbona sio mbovu zaidi?
Eh?
Ona milango. Hii milango ina ubaya gani? Ona japo basi ndio tutabadilisha vitu vya kubadilisha sio vingi sana.
Hai, ona na hiyo nyumba ilivyoleta ufa hapa. Hebu cheki, angalia, hebu angalia. Hebu angalia. Wewe mwenyewe unaona aibu hata kuangalia. He, mwanamke wewe.
Basi Hajira, tutaenda kuchukua ile nyingine, tuachane na hii. Maana ile japo chumba na sebule ni nzuri.
Halima rafiki yangu, tumezunguka kote huko kutafuta nyumba. Maana unanipeleka nyumba yenye chumba na sebule milioni 30. Unanileta hapa kijumba chenye hiki hapa. Hebu angalia Halima milango ilivyokuwa. Nyumba yenyewe inaufa kama unavyoona hivi, bati lenyewe la kubadilisha. Hii nyumba inakuwa hii itakuwa inavuja. Alafu unanileta hapa eti inauzwa milioni 45. Eh? We Halima wewe.
Sasa Hajira, nyumba ni nzuri Hajira. Unaweza toka ikarabati vizuri ikawa nzuri nzuri zaidi ya ile. Sasa unanilaumu mimi kitu gani sasa? Eh? Badala ya kunishukuru unaendelea tu kunilaumu.
Hebu nisikilize nikwambie Halima, nilikuamini sana. Wewe ndo rafiki yangu, nikajua wewe unaambia kwamba niuze ile nyumba utakuja kunitafutia nyumba nzuri inayozidi hata ile ambayo nilikuwa nayo, ndo unanileta hapa kweli? Hey, hiyo haipo.
Hajira, unanipokea au unanilalamikia mimi?
Sikufokei, nakwambia Halima, yani ushanichanganya, yani sijui
Eh? Mimi sijakuchanganya. Unajichanganya mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi nimekutafutia mteja ili uuze hiyo nyumba au uchukue kila kitu chako. Lakini unanipigia makelele, badala ya kunishukuru unaendelea kunilaumu. Haya, mwanaume wako angekuja bebe kila kitu. Unajua alikuwa anapoteza kila kitu. Mimi ni mtu ambaye nimekusaidia, lakini mwisho wa siku sasa unanipigia makelele, unanipigia makelele badala uelewe. Nimekwambia kuwa mpole. Kama unaona hii nyumba haitoshi kwenye hiyo hela, basi tukachukua ile chumba na sebule milioni 30. Ikibaki ile hela tunachanganya na ile ambayo ulipewagwa, tunaenda kufanya biashara. Leo tutakuja kununua nyumba kubwa tofauti na ile, lakini unabaki tu unanipigia makelele, unanipigia makelele, unanilaumu, unanilaumu kitu gani? Na hiyo bei ile ya kusema ya kuuza nyumba wewe ndio ulioitaja, si ndio ulitaka ile bei? Haya, unataka tufanye nini sasa hapo?
Jamani, mi naona kama unanichanganya. Nisikilize nikwambie Halima. Yaani mimi najuta, najuta, najuta. Kwanza nimekuamini wewe, najuta nimeuza nyumba yangu nzuri. Sasa si bora ningebaki na nyumba yangu ile milioni 3 tu ningefanyia biashara kuliko huo upuuzi huu. Hebu ona hii nyumba hivi wewe, hata kama leo nimenunua hii nyumba nikakwambia njoo tukae kwenye hii nyumba, utakaa? Utakuja kukaa na mimi wewe?
Tutakaa hivyo hivyo. Ni swala la muda tu, kila kitu kitakaa sawa. Kama wewe unaanza kutaka tu nyumba ya kujiachia muda huu, bado hatujaanza kufanya biashara. Hebu jiongeze basi Hajira, acha kunipigia makelele. Kuwa mpole Hajira. Unajua wewe ni kama ndugu yangu eh? Sio ndugu yangu tu, wewe mimi na wewe ni mapacha. Kwa hiyo unatakiwa utumie akili yako. Tungeacha hivyo vitu, mwenzangu angekuja kubeba mwanaume. Si unajua mwanaume alichokufanyia? Si unajua alichokufanyia? Kiroho mbaya kabisa bila kufikiria wewe unajisikiaje, unapataje maumivu, amefanya hivyo. Haya, wewe unadhani kuja kuchukua nyumba kwake ilikuwa ni ngumu? Ila mbona sasa unataka kunikasirisha bwana?
Wewe ndio umenikasirisha. Mimi nikukasirisha na nini wewe? Eh? Mimi si ndo natakiwa kukasirika? Au kasirika nini wewe?
Haya basi, mtu unapokuwa na sura nzuri kama wewe hutaki kukasirika. Tumuombe Mungu tu kila kitu kitakuwa sawa. Twende.
Twende turudi.
Bwana sio vizuri.
Ufikirie cha kufanya, alafu usisahau kufikiria cha kufanya. Tuchukue hii hapa tukarabati ama tuchukue ile kule. Utanipa jibu. Twende.
Hebu niache.
Twende bana.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Njoo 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 njoo. Afadhali nimekukuta.
Nini shida?
Njoo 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 njoo.
Shida nini tena?
Njoo njoo bwana, njoo njoo njoo. Njoo. Njoo haraka.
Shida gani?
Nimetafuta sana nyumba. Yaani huu mguu kwanza ni wa kwako na afadhali nimekukuta wewe.
Kwa watu sasa hivi purukushani.
Sikia nikwambie, yani nimeshazunguka sana natafuta nyumba. Sasa vijumba vyenyewe ninavyoviona eti kijumba kimeishaisha milioni 45. Yaani mbaya zaidi kilichonichanganya zaidi napeleka kwenye chumba kimoja na sebule kwamba milioni 30. Sasa mimi basi kilichonileta hapa nataka ninunue ile nyumba yangu. Ikiwezekana kwenye ile milioni 50 niliyopewa naongezea milioni 3 inakuwa 53. Kwa hiyo mimi nataka nyumba yangu tena, naomba umtafute huyo bwana alionunua nyumba, nataka napandisha dau. Nataka nyumba yangu.
Yaani wewe umeiuza hiyo nyumba. Alafu wewe unataka kununua hiyo nyumba. Hivyo una akili kweli timamu wewe? Eh?
Sina mpa hela. Shida iko wapi? Wewe mpigie wewe simu.
Wewe yule bana atakubali kirahisi rahisi.
Sasa kama amenipa hiyo hela mimi naongeza dau, shida iko wapi? Hata wiki haijaisha, hata siku tatu
Ah. Tulia baba, tulia baba. Shida iko wapi? Sisi tumpigie simu.
Ehe, hapo sasa ndo umenena.
Ah.
Pigie.
Nakuwa na mambo mengi sana. Afu watu kama nyewe siku nyewe hawataki. Yaani wateja nyingine nyewe nyingine. Hivi kichefu chefu.
Nini? Vichefuchefu. Sasa mimi ninachotaka nataka nyumba yangu.
Ah. Acha kelele mama. Bosi.
Hello.
Bosi, habari ya uzima? Salama kabisa.
Hello.
Sasa bosi, hapa kuna biashara nyingine imetokea tena ya ghafla. Sasa yule aliyekuuzia nyumba alikuwa anataka tena kuinunua ile nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo amesema kwenye ile hela yake uliyompatia ataongeza milioni 3. Kama utakubali hiyo ofa tufanye biashara bosi. Mimi ni dalali mtu mkubwa sana.
Yaani milioni 80 anaongeza milioni 3.
Milioni 50, ile milioni 80, milioni 30 ilikuwa ni ya kwangu dalali professional, milioni 50 ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo kwenye milioni 50 pale anaongeza milioni 3, inakuwa milioni 53 anakupa wewe. Maamuzi ni yako bosi.
Kama ana milioni 600 sawa, mimi siwezi nikiuza nauza milioni 600. Kwa kama na milioni 600 sawa sawa.
Sikia wewe mzee. Mimi nimekuuzia nyumba milioni 50. Naongezea milioni 3 na kuwa 53. Na hiyo ni nyumba yangu. Ujue bado hata wiki haijapita toka nikuuzie. Kwa hiyo mimi nataka nyumba yangu hiyo na kuongezea dau hiyo.
Mama yangu, kwanza nikupe pole sana, manake maamuzi uliyoyachukua ulichukua kipepo kishetani. Nikushauri kwamba ulichokifanya tayari kimeshatokea, hakiwezi kurudi tena. Kama una milioni 600 basi uchukue nyumba yako, wala usijali.
Hivi kweli ananiambia nyumba mimi nimemuuzia milioni 50, ananiambia atakaye kuniuzia milioni 600. Kweli?
Mama, shida iko wapi? Ardhi kila siku inapanda thamani. Yaani umelala leo maskini, kesho unaamka tajiri. Wewe umeuza milioni 50, anauza milioni 600. Wewe kama unaweza, una hela, weka mezani tufanye kazi. Malali tuko hapa, 10% ya kwangu. Milioni 60 kwenye milioni 600. Umesikia? Kwa usinitie nuksi hapa nyumbani kwangu, umesikia? Sitaki kulililia hapa kwangu. Naomba uondoke. Sitaki nikuone hapa. Hebu nipishe huko.
Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe nauza milioni 50, afu naambiwa ninunue milioni 600. Inaniuma sana. Tafanyaje mimi jamani? Oh.
Naona sasa kama dunia inanielemea mimi.
Mpenzi wangu leo una nini? Unaning'ang'ania, sijui nataka chips nini na nini.
Nimemisi tu chips, nimekuta natamani.
Maana sio kawaida yako wewe bwana, vyakula vyako vya asili. Nashangaa leo chips kuku, chips kuku. Haya.
Natamani.
Haya, kula. Kula na nyama. Tamu eh?
Tamu.
Na mimi nionje. Kweli tamu. Ndio maana ukikaa na mgonjwa unanenepa. Tamu. Kula mpenzi wangu. Mwenyewe anasema sio mpenzi wa chipsi, nashangaa leo umezitamani.
Nimezitamani sana yani.
Kula. Kula na nyama bwana. Kula mtoto mzuri. Mbona siku ile ugali ulikuwa unanilisha, leo unilishi?
Hala nikulishe.
Naijua. Mage. Mage. Kuna kitu hakiko sawa kwenye mwili wako. Hivi karibuni umekuwa unachagua sana vyakula. Unajua ni kwa nini? Una ujauzito. Utakuwa ni umeshika ujauzito.
Mimba.
Hem, twende kwanza huko mpenzi wangu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Sasa bwana, hapa bwana Kuna jambo limenileta hapa. Na jambo ni jambo la heri sana, lakini mazingira lililotokea ndio mtihani.
Nini tena Mponji? Shaharibu tena.
Bwana Baraka, Mage ana ujauzito.
Kidume wewe. Mponji, hilo sio jambo wala sio ugonjwa. Yaani kwanza ni mimi nimefurahi. Kwanza nikajua ni taarifa zingine pengine nyumba ya kule naye Mage kaanza kuleta. Mtoto. Mtoto sio ugonjwa. Mtoto haijalishi atakuja sijui kwenye fungu. Watoto wana sehemu nyingi za kutana. Mwingine chooni anakuwa amepata mimba. Mwingine sijui gesi amepata mimba. Kwa hiyo umepata imradi unakaa kwenye ile nyumba kafika katika wakati huu. Huyo mtoto sijui utamuita jina gani.
Sasa changamoto, Mage hana furaha.
Ana furaha.
Hiyo ndio changamoto.
Kwa nini ana furaha?
Nadhani kutokana na malezi labda ya kwao kule, kwa na anahisi kama amekosea kupata ujauzito.
Mponji, Mage ana akili sana. Hata mimi pamoja nimekuchekea, lakini kiukweli kwa mwanamke wa design ya Mage hakupaswa kupata mimba nje katika familia, yani kupata ndani kwako. Ilitakiwa ufuate zile sheria zote alafu ndo Mage apate mimba. Lakini Mponji, mimi nafikiri kwako wewe unasikiaje ndani yako?
Mwanzoni nilisikia furaha, lakini nilipomwona yeye na huzuni nikajikuta tu na ubeba ule huzuni wake.
Ni mwanaume mmoja shupavu sana mwenye akili timamu aliyekamilika. Mponji, unawaza nini sasa baada ya huyu mwanamke kupata mimba?
Cha kwanza, siwezi kufanya dhambi ya kutoa mimba. Sawa? Kwa hiyo Mage ile mimba atakaa nayo. Ila kikubwa ambacho nataka tumsurprise Mage, tuanze michakato ya harusi. Mage namuoa.
Ubwabwa. Ubwabwa. Mponji, hapo ndo swala ambalo mimi nalifurahia. Ila sasa usije ukasema kwamba pengine huyu jamaa anafurahia kula ubwabwa. Ubwabwa nakula sana. Ila hakuna ubwabwa mzuri unaokula ukiwa naamini kabisa kwamba hii ndoa haiwezi kuvunjika. Kuliko kwa unakula ubwabwa lakini unakula ukiwa unafurahia kwamba hii ndoa haiwezi kufika mbali. Sio ndoa za sasa hivi hizi.
Unakula na mashaka mashaka.
Aya, unajua sasa hapa tunakula ugali tunaweza tukadaiwa mali yetu.
Ya. Kwa hiyo mimi ninachoona hapa tusilembe. Yaani unavyoniona hapa sijaja tu kuongea, tujadiliane, tunaingia kwenye mfumo.
Kwenye mfumo wa ndoa.
Mage anakuwa yani ajui chochote, yani siku mbili au tatu kabla naambia bwana ndoa.
Mfumo wa ndoa. Ujue Mponji, kweli kitu kingine tunachokikosea sisi wanadamu, swala hili la swala la kuoa ni siri. Kama ulivyosema surprise, naomba tufanye kitu kimoja. Tufiche siri. Alafu hata Mage asijue hivyo, abaki hivyo katika hali yake ya huzuni. Tutengeneze mazingira ya kimya kimya huko, tutengeneze kimya kimya, tuende nyumbani kwao, tufanye kila kitu. Alafu tuje tufumue harusi kama uyoga.
Bu.
Ehe. Baba, hiyo siku na mimi nafunga mzimu. Kwanza nataka sasa mimi nadili nataka kwanza nimalizane yule kwanza yule Kimalo si chizi yule. Wewe sasa hivi unajua hela hajakaa vizuri. Kimalo yule ni rafiki yangu. Nataka nikamdodose zile zile hela zile tukazichomoe chomoe kidogo. Tukazichomoe chomoe kidogo, nikizitia hapa tunakuja kuziongeza kwenye harusi huko.
Wewe una shida gani Baraka? Twende kwa jamaa yako yule kwa ukumbi pale tuongee naye. Mimi silembi, ndoa silembi.
Eti, imeisha, imeisha. Pam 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 pam. Baba.
Hey, hey.
Mage. Vipi? Mbona mawazo, nawaza nini?
Hapana, siwezi chochote.
Mage, hauna raha kwa sababu umepata ujauzito wangu? Mimi sio mwanaume sahihi kwako?
Hapana, simaanishi hivyo, ila unajua nini mpenzi wangu, nimemkosea sana mamangu, sana nimemkosea. Aliniambia na akanikanya kabisa kwamba sije nikapata ujauzito.
Nikajihusisha na mapenzi kabla sijaolewa. Ona sasa mimi ni mjamzito. Nitamwambia nini mamangu?
Unajua ule usemo unasema utavuna ulichokipanda, ndio hapa. Mimi sidhani kama kuna haja wewe kujilaumu Mage. Sawa eh? Tutaongea tu na mama atatuelewa. Sisi ni watoto wake. Lakini Mage, ujauzito ni jambo la heri sana. Ni zuri sana. Sema tu labda namna ambayo sisi mimi na wewe tumepata ujauzito ndio tumekosea. Lakini yeye ni mzazi na sisi ni watoto. Wanasema mtoto akikinyea kiganja unakisafisha tu au kikati. Kwa usijali, tutaongea na mama.
Atanielewa kweli?
Atakuelewa. Nakuomba uchangamke. Umesikia Mage wangu? Changamka basi. Ukinuna wewe hata mtoto wangu mimi atanuna. Ukiumia wewe unamuumiza hata mtoto huyo alikopo tumboni. Sawa? Utakuja kumzaa mtoto yuko amenuna. Sasa ukicheka na mtoto anacheka, sawa? Wewe mtoto, mambo au jambo? Tasema jambo eti yeye ana furaha tu. Sawa?
Sawa, basi nikuombe kitu kimoja. Naomba tufunge ndoa haraka sana ili watu wajue kwamba huyu mtoto nimepata ndani ya ndoa na si nje ya ndoa.
Sawa Mage, mimi nakuelewa. Hata hivyo si unaona kuna mambo tu yalijitokeza ndio yakakwamisha swala letu la ndoa. Naona naelewa eh? Ila hiyo imeisha. Tutafunga ndoa. Tutafunga ndoa ili watu wajue mtoto amepatikana ndani ya ndoa, lakini hivyo najua nazengwe wanapiga hesabu hadi siku mimi ile mimba hamna, sio ndani ya ndoa, ile nje ya ndoa. Lakini hamna shida. Ndoa ni jambo la baraka, tutafanya hivyo, sawa? Twende basi ndani. Twende. Njoo.